Ni Sports Zone Nakivona Sports.
Listen Muro, fainali bora kweli kweli, dakika za jioni zikiwa imesalia dakika moja tu, Pyramid wanakwenda kuequalize mambo pale Pretoria.
Ya na unajua ukiona title ya ule uwanja watu wanaweza wakachanganyikiwa wakajua mechi inapigwa Juni 30, yaani mwezi wa 6 tarehe 30.
Okay.
Mechi ni Juni 1,
Uwanja Juni 30.
uwanja ndo unaitwa Juni 30.
Okay.
Na unakumbuka viwanja vya Afrika ya Kaskazini vingi na Afrika ya Magharibi vimepewa majina ya miaka ambayo aidha kuna uhuru ulipatikana, aidha kuna mapinduzi yalifanyika, aidha kuna kiongozi fulani alikufa na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafahamu ile Cinq de Juillet, Julai 5 wa Algeria, unapigwa sana mechi za kina Usma, kina MC Alger, Julai 5, sio?
Ndio. Julai 5 of course. Ndio. Ndio.
Sijui Mohamed wa tano, jina la mfalme, si ndio?
Morocco hiyo. Kuna masjidi pia ama msikiti unaitwa Mohamed wa Tano.
You understand, kwa sababu yule mfalme wa Morocco wa tano, si ndio? Lakini kuna huu Juni 30 ambao uko Cairo, tofauti na Ahli ambao wanatumia sana Cairo International pamoja na Zamalek, lakini Pyramids amekuwa ametumia uwanja wa jeshi.
Ndio. International Stadium. Ndio.
Kumbuka ni uwanja uko ndani ya kambi ya jeshi, yaani kwa Bongo tungesema Isamuyo, si ndio?
Ndio.
Maanake unapata hifadhi ya moja kwa moja ya kijeshi. Ndio Pyramids wale.
Karibu jeshini, heshima huwa haiombwi.
Heshima yombwi. Unasoma tu vibango vya maelekezo, wewe unafuata. Tembea kwa ukakamavu, ole wa kulegea. Au sio? Sasa nafikiri ni moja kati ya mechi bora za Afrika.
Of course, yeah.
Kama mtu alikuwa anawaza Ahly versus Mamelodi, of course kwa ile hadhi ya nyota 5 ya soka la Afrika ni mechi kubwa, Mamelodi Esperance, Ahly Esperance. Lakini Pyramids kwa records walizokuwa nazo msimu huu ndo wanaifanya hii mechi iwe tamu.
Okay.
Kwanza wamekwenda pale Pretoria Loftus Versfeld, wameamua kumbindia Kabo Yellow, Bafana Bastyle, the sky is the limit.
Ndio. Yeah.
Wamekomaa pale Walidi, yes of course, mimi ni Orlando, miaka nenda rudi, Orlando Pirates karibia miaka 10 na kitu.
Mimi shabiki wa Mamelodi bana. Ah, okay.
Sasa wamekwenda wamezuia vizuri, wameruhusu bao moja, lakini Walid El Karti kiungo mkabaji wa Pyramids alifunga bao la kichwa dakika za mwisho kabisa.
Ndio. Dakika za mwisho.
Lakini nini kipo kuhusu Pyramids msimu huu? Kwenye uwanja wa nyumbani wamekuwa sumu kwenye hatua ya knockout na hata hatua ya makundi.
Ndio.
Sagrada Esperanza alichukua chuma 6 pale. Esperance unayemuona huyu Sportif de Tunis amefungwa pale mabao mawili.
Ndio.
Amekwenda FAR Rabat ambaye aliongoza kundi lililokuwa la Mamelodi na kina Manyema na Raja.
Ndio.
Unajua FAR Rabat alikuwa ndo top kwenye kundi la Mamelodi, Raja na Manyema Union.
Ndio.
Huyo FAR Rabat ambaye amemuongoza Mamelodi kwenye kundi ameenda kuchukua chuma 4 pale Juni 30.
Ndio. Misri hiyo.
4-1 siku ile, Mayele anapiga 2, Ibrahim Adeli anapiga 2.
Yeah.
Orlando ambayo ndio ilikuwa timu ngumu kwenye defense msimu huu kwenye haya mashindano imekwenda pale imechukua chuma 3. Unanielewa vizuri?
Ah.
Nikisema sitakuwa surprised Mamelodi akifungwa fainali hii, namaanisha si kwa sababu mimi ni shabiki wa Orlando, si kwa sababu nina chuki na Mamelodi, sina, na iheshimu, ni one of the best, ila wanakwenda kukutana na timu ambayo sio Zamalek, sio Ahly, haichezi kulinda heshima ya Zamalek wala Ahly. Ile timu iko easy kucheza kupambania mafanikio yao, wako very open, wafunge lakini watakufunga.
Cheza open play.
Sasa ukimgusa Mayele mwenye mabao 5, mguse Ibrahim Adel mwenye mabao 5, mguse Ramadhan Sobi mwenye assist 5.
Jana wanaitwa Adili.
Ibrahim Adel ndo namzungumza huyo ambaye ndo yuko juu pale na Mayele, na juzi alikuwa amepona ndo akarejea, sio hapo hujagusa kundi la wachezaji wengine wengine kina Sobi hawa na kadhalika, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye uwanja mpana, Pyramids imejengwa kwenye mrengo wa kufunga sana dhidi ya Mamelodi ambayo imejengwa kwenye mrengo wa kuzuia vizuri. Msimu huu mpaka tunafika hatua hii ya fainali, Mamelodi kuanzia kota hatua ya robo fainali dhidi ya Esperance, nusu dhidi ya Ahly, na leo mchezo wa kwanza ule uliofanyika wameruhusu mabao mawili kwenye michezo mitano. Ni kiwango cha juu sana cha uwezo wa kuzuia. Kwa Miguel Cardoso Mreno huyu kocha wa Mamelodi ambaye ameenda kuinject kitu kipya cha namna nzuri ya kujilinda dhidi ya Krunoslav Jurčić ambaye huyu ndio kocha wa Pyramids. Ni Mcroatia, ndugu zao kina Modric hawa, kina Kovacic, kina Brozovic, sio? Kina Mandzukic wale. Yeye ameiacha timu yake baada ya eneo la chini hapa, eneo la kuzuia, kufanya shughuli zao bora, sio?
Ndio.
Kina Mohamed Hamdi, si ndio? Kina Mohamed Shibi wanafanya kazi bora sana kwenye eneo la kuzuia, yes. Lakini wakishavuka tu pale katikati kwa kina Walid El Karti, si ndio?
Yeah.
Unazungumza kwa kina unazungumza Mohamed Lashin, bila kumsahau Ibrahim Blati Toure, eneo la juu kule kina Mayele wanalifanya kazi yao katika ubora hali ya juu. Hapa ndipo sasa sanaa bora ya ulinzi Mamelodi inapokutana na sanaa bora ya ushambuliaji Pyramids. Bado mi naona ni mechi ambayo Mamelodi anapewa karata nyingi sana, ila sitashangaa kumuona Pyramids akiwa bingwa. Pyramids kupigania ubingwa wa Misri inawezekana hata misimu mitano ijayo akapata hata mara mbili au mara tatu,
Okay. Unafungua kodi sasa.
lakini kurejea kwenye fainali ya Champions League inawezekana ikamchukua labda tena misimu mitano sita kuja kurejea. Yaani kufika fainali ya Champions League, yes.
Naomba urudie hiyo kipande na mtazamaji hapa anufaike na hicho kipande.
Yeah. Yes, nasema Pyramids kwa uwekezaji waliofanya kupigania ubingwa wa ndani wa ligi kwa maana Egyptian Premier League, inawezekana ikawa ni jambo ambalo kwa uwekezaji wao wana fedha nyingi, ni miongoni mwa vilabu ambao wachezaji hawaendi pale kulipwa, wanaenda kuchota fedha.
Ndio. Ndio. Messi. Yes. Ndio.
Sababu ni timu ukijiuliza nguvu ya udhamini iliyoko pale, fedha ipo na inamwagika.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwekeza vizuri kwenye ligi, kuna msimu tu utakamata wale majiant. Kama sasa hivi kuna giant kashamkamata Zamalek, kamuondoa, ndio maana yeye anapambana na Ahly msimu wa pili mfululizo. Kwa hiyo kwenye ligi kuu inawezekana kuchukua ubingwa ndani ya hii misimu mitano ataupata. Tuombe Mungu inshallah kama tutakuwa wazima. Tusipokuwepo watu watarifaa hichi.
Ndio.
Lakini Champions League leo umemkuta Ahly hayuko fainali, mara ngapi inatokea?
Mara chache sana.
Alicheza misimu mitano iliyopita yote fainali akachukua mara nne. Sio? Mara ngapi utamkuta Esperance anaishia nusu? Mara chache.
Mara chache.
Kwa wao leo kufika fainali sio kwamba wamebahatisha ama imetokea bahati, no. Lakini je, utamkuta Ahly ambaye ameshamtimua kocha Marcel Koller akiwa anademadema tena msimu ujao aishie tena nusu? Esperance atataka afute makosa yake.
Napiga
Wydad yuko shirikisho msimu ujao, hayupo Champions League, sio? Mamelodi atataka pia tena afike hapa.
Ronaldo atakuwa na hasira pia.
Kina Mazembe pia hujawawaza, watakuwa wameibuka kwenye mwaka mwingine wakiwa vipi, sivyo?
Yes. Ndio. Masimba naye atakuwa Champions League.
You understand? Kina Young Africans wako humo, sawa.
Na Young Africans.
Kwa katika hilo kundi utaanza kuwaza, je, Pyramids kati ya sisi kucheza tena fainali ya shirikisho ya Champions League na kupigania ubingwa, ipi rahisi? Inaonekana rahisi ni wao kupigania ubingwa wa Misri.
Ndio.
Msimu huu silibaki kidogo angelibeba, sio?
Yeah.
Ingechezeshwa mechi ya Al na Zamalek, Ahly akapasuka. Leo ilikuwa naongelea labda Pyramid ni bingwa, lakini je, una uhakika ataendelea kusalia kwenye fainali ya kombe la Champions League mara kwa mara? Ni ngumu. Kwa hiyo kwa swali lako ni kwamba si tu nafasi adhimu iliyobakia, ila ni nafasi adhimu ambayo huenda kila baada ya misimu 10 ikawa inatokea mara moja au mara mbili. Ndio maana hapa sasa utaona dhahabu iliyokuwa kwao. Huku Mamelodi pia tusiwaache, sababu tangu 2016 hawajacheza hatua ya fainali ya Champions League, ndio wanacheza leo 25, miaka 9 imepita.
Ndio. Ndio.
Fainali pekee wacheza ya Afrika ni African Football League ambao walikuwa mabingwa dhidi ya Wydad.
Yeah. Yes.
Nusu walimtoa Ahly, wakati Wydad alimuondoa Esperance. Wydad akaenda akafungwa katika nafikiri mechi ya kwanza ilikuwa 2-2 ugenini, kule kwao ikawa 0-0, wao wakawa mabingwa. Kwa nje ya hapo inawezekana Mamelodi pia miaka 9 iliyopita na uwekezaji wa fedha nyingi, kina Marcelo Allende Bravo, kina Ribeiro, ni mabilioni ya pesa wanazungumza. Je, pia yanateketea hivi hivi tena msimu huu? Ndio hapa ambapo tunasema vita ya mabwenyenye, sababu ile ni timu ya Motsepe, rais wa CAF, ambao kwa sasa Junior Motsepe mtoto wake ndio kama anaisimamia.
Yes. CEO.
Huku napo Pyramids ni mapesa kibao. Kwa hiyo Hii ni vita ambayo sasa ndio imekuja kutoa taswira hivi, zile timu za wananchi, yani timu za wanachama kina Esperance, kina Ahali, kina Zamalek, kina Mazembe.
Ndio.
Of course Mazembe ni timu ya mtu binafsi, sio timu za kiwanachama zile kina Yanga, Simba, msimu zote zimetulizwa kwenye Champions League, zimesimamishwa timu ambazo fedha inazungumza.
Fedha imeongea.